Habari za saizi, asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa ukijifunza mambo mengi zaidi kuhusu masuala ya fedha na uwekezaji. Sasa leo tutaangalia moja kati ya kitu muhimu sana katika eneo la fedha. Yaani tutaenda kuangalia tofauti kati ya uwekezaji ule wa kwenye hisa na uwekaji akiba katika akaunti za fixed deposit. Tutaangalia kwa undani sana, alafu baadaye utaelewa ni eneo gani ambalo unaweza ukachagua wewe kuwekeza pesa zako kulingana na malengo yako na vile namna ambavyo wewe unaona ni rahisi kwako. Sasa unajua katika ulimwengu wa sasa kila mmoja wetu ana nia na shauku ya kuona kwamba kipato chake kinaongezeka. Kwa sababu hiyo sasa watu wengi wamekuwa wakifanya bidii kila siku kutafuta njia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kuongeza mapato yao. Njia zipo nyingi sana, lakini leo tutaangalia njia mbili maarufu sana katika uwekezaji. Moja ni kuweka pesa zako katika akaunti hizi za fixed deposit, na mbili tutaangalia ni kuwekeza kwenye uwekezaji wa hisa. Yani tuanze na njia ya kwanza ya uwekaji akiba katika akaunti hizi za fixed deposit. Kwanza ni vizuri kufahamu hizi akaunti za fixed deposit ni nini. Kwa kifupi ni kwamba akaunti hizi za fixed deposit ni aina ya akaunti ambazo zinatolewa na benki au taasisi za kifedha, ambapo unaweka fedha zako kwa kipindi fulani cha muda na kwa makubaliano kwamba baadaye utalipwa pesa zako pamoja na riba baada ya muda huo kuisha. Kwa mfano leo una shilingi milioni 1 na hautaki kuitumia pesa hiyo kwa wakati huu, lakini unataka pesa yako iongezeke. Unaamua kwenda benki kufungua akaunti za fixed deposit. Benki inakuambia kwamba utakapoweka pesa hizi bila kuzitoa ndani ya muda huo, tutakulipa riba tuseme ya 10%. Hii inamaanisha kwamba baada ya muda huo kuisha utapokea ile pesa yako, ile milioni 1 yako, lakini pia itakupa riba ya ile 10% kwa kiasi ambacho ulikiweka benki. Kwa mfano tunasema uliweka milioni 1, maana yake ni kwamba 10% ya milioni 1 ni 100,000. Kwa hiyo baada ya muda huo kuisha utapata milioni 1 yako, lakini pia utapata 100,000 kama sehemu ya riba. Na pesa hii huwa inaongezeka kila mwaka. Kwa mfano kama umeamua kuiweka baada ya miaka 5 ndio utaitoa, maana yake ni kwamba itakuwa inaongezeka kila mwaka kwa kutumia ile tunasema compound interest. Yaani riba yake inakuwa inaongezeka kila mwaka kutegemeana na kiasi kilichopo benki kwa mwaka uliopita. Yaani kwa mfano uliweka milioni 1 mwaka huu, uliweka milioni 1 uje uitoe baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 5. Maana yake ni kwamba baada ya mwaka mmoja 10% ya milioni 1 ni shilingi 100,000. Ina maana baada ya mwaka mmoja itaongezeka shilingi 100,000. Kwa mwaka wa pili ile 10% itachukuliwa kwenye kiasi kilichopo benki kwa wakati huu ambacho ni shilingi milioni 1 na 100,000. Kwa hiyo ile riba itakuwa inaongezeka kutegemeana na kiasi ambacho kinaongezeka kule kwenye akaunti yako ya benki. Sasa moja kati ya faida za kutumia akaunti hizi za fixed deposit ni kwamba faida ya kwanza kubwa zaidi ni kwamba riba yake huwa inakuwa ni riba ile riba ya kudumu tunasema. Yaani kiwango cha riba ambacho kinatolewa na benki huwa ni cha kudumu, yani hakibadiliki wakati wote wa uwekezaji wako ama wakati wote wa wewe wa kuweka akiba, kiwango huwa hakibadiliki. Wakisema watakupa 10% kwa kila mwaka na wewe utaweka pesa hizo kwa muda wa miaka 5 au 10, maana yake ni kwamba 10% hiyo haitabadilika kwa kipindi chote hicho mpaka pale mkataba wako utakapoisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba hatari yake ni ndogo sana. Kwa nini hatari yake ni ndogo? Kwa sababu yenyewe inakuhakikishia kwamba pesa utakayoiweka utaipata kama ilivyo, lakini pia itaongezwa na kiasi cha riba. Ndio maana nasema hatari yake ni ndogo, kwamba unakuwa na uhakika wa kupata pesa ambayo umeiweka, tofauti na kule kwenye hisa. Lakini pia si tu faida kwamba akaunti hizi za fixed deposit zina hasara yake, lakini hasara yake Hasara yake ni ndogo sana. Tunasema hasara yake ni kwamba faida yake huwa ni ndogo. Yaani uwekezaji wa kwenye fixed deposit mara nyingi hauna faida kubwa kama uwekezaji wa kwenye hisa. Na hii ni kwa sababu uwekezaji wa kwenye hizi akaunti ni salama zaidi, kwamba unahakikishiwa kupata pesa zako pamoja na nyongeza ya riba. Na ndio maana huwa wanaweka kiasi cha riba kidogo sana ikilinganishwa na ule uwekezaji wa kwenye hisa. Kwa mfano benki inaweza ikatoa riba ya 5% katika hizi akaunti za fixed deposit, lakini katika uwekezaji wa kwenye hisa unaweza kutoa faida kubwa zaidi, labda tuseme 10% au zaidi, lakini yenyewe ni kulingana na utendaji ama mwenendo wa soko lenye lilivyo. Lakini hasara yake nyingine ni kwamba fedha huwa zinakuwa kizuizini. Yaani kizuizini maana yake ni kwamba hauwezi kuzitoa pesa hizo kwa muda ambao unautaka wewe mpaka mkataba ule au yale makubaliano, ule muda wa makubaliano utakapoisha. Na kama utazihitaji pesa hizo kabla ya muda huo, maana yake ni kwamba unaweza ukapoteza either riba ambayo unatakiwa kuipata ama ukapigwa hata faini, kwa sababu ni kama umevunja ule mkataba. Hiyo ni hasara mojawapo ya hizi akaunti za fixed deposit. Sasa huu ndio uwekezaji kiba kupitia akaunti hizi maalum za fixed deposit. Sasa tuangalie upande wa uwekezaji wa kwenye hisa wenyewe upoje. Kwanza kabisa ni vizuri tukafahamu hisa ni nini. Kwa nitumie maneno rahisi zaidi ni kwamba hisa ni kipande kidogo cha umiliki wa kampuni au biashara. Hisa ni kipande kidogo cha umiliki wa kampuni au biashara. Maana yake ni kwamba unaponunua hisa inamaanisha unamiliki sehemu ya biashara ama sehemu ya kampuni, hata kama ni ndogo, lakini wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa sehemu ya kampuni fulani. Lakini haimaanishi kwamba wewe ni miongoni mwa wamiliki wa kampuni au biashara, lakini unamiliki sehemu ya kampuni fulani ama biashara fulani. Kwa mfano, una biashara labda ya kuuza keki, na vipande vile vya keki ndio hisa zenyewe. Kwa hiyo unaponunua kipande kimoja cha keki, maana yake ni kwamba unamiliki sehemu ya hiyo keki. Sasa kadri utavyokuwa unanunua vipande vingi, ndivyo umiliki wako unapoongezeka. Wakati biashara inapata faida, wewe kama mmiliki wa hizo hisa unaweza kuwa unapata sehemu ya faida hiyo ambayo wenyewe wanaita gawio, yani dividend. Lakini kama biashara inapata hasara, yani maana yake ni kwamba thamani ya zile hisa zako pia na zenyewe zinaweza zikashuka, na unaweza usipate faida yoyote ile ama ukapata hasara kabisa. Sasa kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba upo tayari kushiriki katika kupata faida na kupata hasara. Unapowekeza katika hisa unapata faida kwa njia mbalimbali, ikiwepo gawio ambayo nilisema pale mara ya kwanza. Gawio ni yenyewe tunasema gawio ni sehemu ya faida ambayo kampuni inagawana na wamiliki wa zile hisa zake. Kwamba kampuni ikipata faida mwishoni mwa mwaka wa fedha, ile bodi ya wakurugenzi inaweza kuamua kugawa gawio kwa wenye hisa au wale wamiliki wa hisa. Na gawio hilo linaweza kutolewa, huwa inatofautiana, linaweza kutolewa mara moja kwa mwaka, kampuni nyingine zinatoa mara mbili kwa mwaka, yani kila nusu ya mwaka. Nyingine huwa zinafanya hata kila robo ya mwaka kulingana na sera ya kampuni husika. Sasa kiasi unachokipokea kama gawio kinategemeana na idadi ya hisa ambazo unazimiliki. Kwa mfano, kama kampuni inatoa shilingi 50 kwa kila hisa kama gawio, na wewe unamiliki labda hisa 100, maana yake ni kwamba utapokea shilingi 5,000 kama gawio. Lakini kumbuka, gawio hutolewa baada ya kampuni kuchambua faida zake mwishoni mwa kipindi cha mwaka. Kampuni yenyewe ndio inakuwa inaamua kwamba itaweka faida hiyo kwa ajili ya matumizi ya baadaye ama iamue kugawa sehemu ya hiyo faida kwa wamiliki wa hizo hisa. Kampuni yenyewe ina maamuzi ya kuchagua kwamba ifanye nini kati ya hayo mambo yote mawili. Lakini njia ya pili ambayo inatumika kupata faida katika uwekezaji wa hisa ni capital gain, capital appreciation ama kuongezeka kwa thamani ya hisa. Na inatokea pale ambapo Thamani ya hisa inakuwa au tunasema thamani ya hisa inaongezeka baada ya muda fulani. Kwamba ukifanya uamuzi wa kuuza hisa zako wakati thamani yake imepanda, unaweza ukapata faida ya ziada. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaponunua hisa unalipia bei fulani pale mwanzoni. Unaponunua hisa unainunua ile hisa kwa bei fulani. Ikiwa kampuni inafanya vizuri au thamani ya soko lake linakuwa, maana yake ni kwamba bei ya hisa hizo na zenyewe zinakuwa zinapanda. Kama ulinunua hisa mwanzoni ulinunua kwa shilingi 1000, baada ya muda bei ya hisa hiyo ikaongezeka hadi shilingi 1500, maana yake ni kwamba unaweza ukauza hisa hiyo kwa bei mpya na kupata faida ya shilingi 500. Yaani ulinunua kwa 1000, sasa unakuja kuiuza kwa 1500. Ina maana unapata faida ya shilingi 500 kwa kila hisa ambayo wewe unayo. Kitu cha kuzingatia ni kwamba kuongezeka kwa thamani ya hisa huwa kunategemeana na jinsi soko linavyobadilika. Bei za hisa zinaweza kupanda au zikashuka kulingana na utendaji au mwenendo wa kampuni husika. Bei za hisa zinaweza zikapanda ama zikashuka kulingana na utendaji au mwenendo wa kampuni, au wakati mwingine kulingana na hali ya uchumi wa nchi husika, au wakati mwingine kulingana na nguvu ya soko zima kwa ujumla wake. Si tu faida katika uwekezaji wa hisa, lakini kuna hasara kubwa sana katika uwekezaji wa kwenye hizi hisa. Hatari yake huwa inakuwa ni kubwa sana kwa sababu thamani ya hisa inaweza kuporomoka ikiwa kampuni itafanya vibaya, na unaweza ukapoteza kabisa mtaji wako. Kwa hiyo hatari yake ni kubwa sana kulinganisha na ule uwekaji akiba wa kwenye zile akaunti maalum. Lakini pia hasara yake nyingine ni kwamba hakuna uhakika wa faida. Hakuna uhakika wa faida. Faida ya hisa si ya kudumu kama ilivyo kule katika zile fixed account, kwamba faida yake huwa inakuwa ni ya kudumu. Yaani unakuwa unajua kabisa mimi nitapata faida kiasi fulani. Lakini huku hakuna uhakika huo. Inategemeana na mwenendo wa kampuni, utendaji wa kampuni husika. Kwa hiyo hakuna kiwango cha riba unachokipata kama kule kwenye zile fixed account. Sasa tuangalie tofauti kati ya hisa na fixed deposit. Tofauti ya kwanza ni katika viwango vya riba au faida. Katika upande wa fixed deposit ni kwamba unapata riba ya kudumu ambayo yenyewe tayari mnakuwa mmekubaliana mwanzoni mwa mkataba. Kwa hiyo hii inakupa uhakika wa kiasi cha fedha, yani uhakika wa kwamba unafahamu kabisa kiasi cha pesa ambacho utakipata kule mwishoni. Hii ni akaunti za fixed deposit. Lakini katika upande wa hisa ni kwamba hakuna kiwango maalum cha riba. Maana yake ni kwamba faida yako inategemeana na utendaji wa soko na kampuni. Kwa hiyo faida inaweza kawa kubwa au inaweza kawa ndogo, au wakati mwingine unaweza ukapata hasara kabisa. Lakini tofauti ya pili ipo katika hatari na uhakika wa mtaji. Katika upande wa fixed deposit ni kwamba hatari yake huwa ni ndogo sana, kwa sababu benki yenyewe inakuhakikishia kuwa utapata mtaji wako, lakini pia utapata na nyongeza ya riba mwishoni mwa kipindi ama mwishoni mwa mkataba wako. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba katika fixed account hizi unakuwa na uhakika wa kupata pesa yako pamoja na nyongeza ya riba. Lakini kwa upande wa hisa hatari yake huwa ni kubwa zaidi, kwamba unaweza kupata faida kubwa ama ukapoteza mtaji kabisa kama thamani ya zile hisa zako zitashuka. Tofauti nyingine ipo katika muda wa uwekezaji na urahisi wa kupata hizo fedha. Kwa upande wa fixed deposit ni kwamba pesa zako zinakuwa zimefungwa kwa muda fulani, inaweza ikawa ni miezi ama miaka, na mara nyingi si rahisi kuzitoa pesa hizo kabla ya muda uliopangwa. Na kama utazihitaji pesa hizo ni lazima utatozwa faini, kwa sababu unasitisha makubaliano, unasitisha ule mkataba, ama unaweza ukapoteza kabisa ile riba ambayo ulitakiwa kuipata. Katika upande wa hisa ni kwamba unaweza ukauza hisa zako wakati wowote, yenyewe haina limitation ya muda. Bei ikipanda unaweza ukauza hisa zako wakati wowote. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba thamani ya hisa inaweza kupanda ama kushuka kulingana na hali ya soko wakati ambapo unataka kuiuza. Na hizi ndizo tofauti kubwa zaidi kati ya hisa na akaunti za fixed deposit. Sasa kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kufanya maamuzi ya kuwekeza pesa zako kwenye, iwe katika akaunti ya fixed deposit ama katika Uwekezaji wa kwenye hisa kuna mambo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza ni uwezo wako wa kuchukua hatari, uwezo wako wa kukabiliana na ile pressure ya uwekezaji. Kwa mfano wewe unapendelea ule uwekezaji salama na wenye hatari ndogo zaidi. Yaani wewe tafsiri yake ni kwamba fixed deposit inaweza ikawa ni chaguo bora zaidi. Lakini kama unaweza ukahandle ama ukakabiliana na hatari zile za uwekezaji ili upate faida kubwa zaidi, basi unaweza ukawekeza katika uwekezaji wa kwenye hisa. Jambo la pili la kuzingatia ni malengo ya kifedha. Kama lengo lako ni uhakika wa mtaji na faida kubwa ya kudumu, basi fixed deposit ni chaguo bora zaidi, kwa sababu yenyewe inakupa uhakika wa kupata pesa zako. Lakini kama unalenga ukuaji wa mtaji kwa muda mrefu, basi wewe unaweza ukawekeza katika hisa. Kwa kumalizia ni kwamba ni vizuri kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa masuala ya fedha na uwekezaji ili waweze kukusaidia kabla ya wewe kuwafanya maamuzi yale ya kuwekeza pesa yako. Kuna watu ambao wenyewe wanaamini kwamba masuala haya yanayohusiana na hisa ama fixed deposit, yani hizi akaunti maalum, ni za wasomi pekee. Sio kweli kwamba uwekezaji katika hisa unahitaji watu waliosoma pekee. Ingawa elimu na ujuzi wa fedha vinaweza vikamsaidia mtu katika kuelewa masuala ya masoko ya hisa na kumsaidia kufanya katika maamuzi bora. Lakini sio kigezo kwamba unatakiwa uwe umesoma sana ama unatakiwa uwe una elimu ya kutosha sijui kuhusu nini. Hapana. Kila mmoja anaweza akawekeza katika akaunti hizi za fixed deposit, kila mmoja anaweza akawekeza katika hisa, haijalishi elimu yako, haijalishi una uwezo gani. Kila mmoja anaweza kuwekeza katika akaunti hizi za fixed ama uwekezaji wa kwenye hisa. Ila ni vizuri kabla ya kuwekeza ukajifunza kwanza ni jinsi gani zinavyofanya kazi, kama ambavyo tumeona hapo juu. Yaani kwa maneno mengine, mpaka sasa hivi unaweza ukawa unaelewa sasa kwamba naweza nikawekeza sehemu gani kulingana na wewe mahitaji yako na jinsi ambavyo unaweza ukakabiliana na zile hatari za uwekezaji. Sasa niambie hapo chini kwenye comment, kati ya uwekezaji wa kwenye hisa na uwekaji akiba kupitia akaunti za fixed deposit, wewe unaona ni wapi ni bora kuwekeza? Naitwa James Atilio.